Msilogwe mfike mahali mseme sasa bwana tumekuwa wengi, hizi nyumba za watoto fukuza watoto wote tukae sisi wenyewe tuongezeke. Mwiko! Mtakuwa mmemfanya mzee Massawe nguruwe, na nataka baki ng'ombe safi. Na nisikie, lakini tafadhali sana, hudumia watoto kwa upendo wote, ili kwa matendo yenu mzee Massawe aendelee kuonekana. Lakini sio hilo tu. Mlisikia somo linasema nini? Muishi kwa mshikamano, kwa upendo kama alivyofundisha yeye. Kwani sisikie lolote la hovyo hovyo kati yenu. Tafadhali sana, shikamaneni, tujenge shirika letu. Na ninapoongea kuhusu kusaidia watoto, kutunza watoto, kuhudumia watoto, naomba niongee na wengine wote mnaonisikiliza kuhusu watoto. Saa hii ninapoongea, kule Arusha kuna jambo linatokea, linatendeka. Siku 5 zilizopita, mtoto mmoja wa miaka 5 alitoka nyumbani kwake, mama akamtuma. Mama alikuwa na saa 5 mchana. Mama alikuwa anamenya ndizi, akamtuma mtoto dukani kununua chumvi. Dukani sio mbali, na mmemzoea kumtuma siku nyingi. Mtoto akachukua fedha zile akaenda kuelekea dukani. Jirani yao ni mama mmoja hivi, bibi, sio bibi sana, ambaye mtoto yule alikuwa anamfahamu, wanafahamiana. Basi mtoto alipofika kwa yule bibi, bibi akamwambia, we kadogo, unaenda wapi? Mbona naona una hela mfukoni? Akamwambia naenda kununua chumvi, mama amenituma. Akamwambia okay, njoo na mimi ukaninunulie chumvi, na mimi nahitaji chumvi kadogo. Dogo akasema sawa bibi, nipe hela. Bibi akamwambia njoo, njoo, njoo chukua hapa ndani. Sasa mama kule anasubiri chumvi. Kasubiri dakika 20 mtoto arudi. Inakuwaje? Mbona dukani ni hapo tu? Akatoka kwenda mpaka dukani. Jamani, nimemwona mtoto wangu. Akamwambia wala tu jamani mtoto wako. Sasa imekuwaje? Uliza uliza majirani, mtoto mtoto mtoto, hamna, haonekani. Wamesubiri si mpaka saa ngapi mchana huko, mtoto haonekani. Sasa wanauliza nani amemwona? Hamna. Basi unajua kina mama ni wepesi kuongea sana, wakaanza kuongea, hey, kikashuka wapi kapanda. Sasa mzee mmoja akasikia kina mama anaongea, hey, tuko na mtoto amepotea hapa hapa. Yule mzee akasema, mimi nilikuwa kwenye paa narekebisha paa langu, nimemwona mtoto ametoka nyumbani, alafu nimeona bibi amemuita, mbona kaingia kwa huyo bibi hapo jirani. Ah, hivyo okay. Wakajikusanya kundi, wakaenda wakafungua mlango, bibi hayupo. Sasa inakuwaje? Wakatazama tazama ndani kule hawaoni kitu. Ah, mara wakaona tone la damu. He, wamekwenda kuchungulia chini ya kitanda, wamevuta bezeni ilipo. Mtoto yuko ndani ameshakufa na vidole hamna. Ndio wanamzika leo saizi Arusha. Nawaomba wote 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 tuwe walinzi wa watoto. Baba Massawe alitunza watoto ambao sio wake, hata hajui origin yao. Naomba na sisi wote jamani, ukiona mtoto katika mazingira ya kutatanisha, naomba utumie dakika 2-3 kuchungulia huyu mtoto kwa nini yuko hapa. Naomba sana. Hili ni janga letu sisi wote. Ni letu wote kama taifa. Na mara nyingi sana wakati wa uchaguzi ndio mambo yanatokea tokea, sijui sababu gani. Kweli na imani yetu miaka bado tu. Kwa hiyo niwaombe wale wenye tabia hiyo, tafadhali sana msidanganyike jamani. Kuchukua maisha ya mtu kwa ajili ya kupata cheo au pesa ni upumbavu tu. Hiyo fedha itakufanyia nini? Fedha itakufanyia nini? Itakusaidia nini hata hicho cheo? Wewe unajiandaa kwenda kuteseka. Kwanza utateseka duniani hapa na mwisho wa siku utateseka. Kwa hiyo naomba sisi wote tuwe mstari wa mbele katika kusaidia hilo.